Bara Ulaya. Naam, awali nimekudokezea kwamba hii leo tutazungumzia Intercounty Golf Series ambayo itaandaliwa katika uwanja wa mchezo huo wa gofu wa Thika Greens Jumamosi hii tarehe 13 mwezi wa Aprili. Nizungumze na Henry Kinyua ambaye ni nahodha wa gofu Thika Greens. Kinyua, kwanza si mara ya kwanza bwana, si ni edition awamu ya mwaka huu, sijui safari imekuwaje tangia mwanzo mwanzo hivi?
Aha. Naam. Mm. Ah, asante sana. Yaani imekuwa safari nzuri sana.
Mhm.
Ilianza kama mwaka 2018, imekuja 19, 20 tukasimama kidogo na juu ya COVID, tukaanza tena 22 na imekuwa vizuri. Vile huu mpango walivyo wazilishi wa huu mpango ni aliyekuwa seneta wa Kirinyaga ambaye tena ni mwenyekiti wa Thika Greens Golf Resort, Senator Charles Kibiru, na timu yako kaona vipi wanaweza tumia mchezo wa golf kuunganisha Wakenya, kuwaleta watu pamoja. Na tena kwa sababu Thika Greens ni uwanja ambao umo pahali pazuri sana, hata kama jina ni Thika Greens, haumo kaunti ya Kiambu, haumo Thika, iko Thika Greens ni kiwanja kipo kaunti ya Murang'a. Kwa hivyo unaona sasa pale imekaribia, iko kwa mpaka kaunti ya Kiambu, kaunti ya Murang'a, kaunti ya Nyeri sio mbali, za Kirinyaga iko pale.
Ah.
Alafu sasa kuona ni njia gani tunaweza watu pamoja. So ikaanza hivyo, alafu hiyo seri ni sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tunaita the series 1. Series 1 inakuwa zile kaunti za Mlima Kenya. Inaanza Kiambu na kuja Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Nanyuki, Laikipia, that is Laikipia, Nyandarua na Meru, alafu na upande wa Machakos. Hiyo sasa ndio huwa ya kwanza. Vile inakuwa ni kwamba timu inaleta wachezaji, kila kaunti inawaandaa wale wachezaji wao wazuri wanawaleta, alafu tena wale top 10 kwa kila kaunti wanawekwa ndio wataingia kwa fainali mwezi wa 8. Alafu sasa sehemu ya pili itakuwa mwezi wa 6.
Ah.
Mwezi wa 6 itakuwa kaunti za Bonde la Ufa zote kwenda, alafu kwenda hadi kule Kisii, wana timu nzuri sana wanaita Sweet Banana. Tunaenda kule Western, kule Nyanza. Na mwaka huu tumepata habari kwamba Pwani, Pwani wanasema wanataka kuhudhuria na tumeongea nao.
Mradi nimetoka kuuliza mbona umetutenga bwana? Nilikuwa nauliza mbona umetutenga bwana? Tumewafanyia nini nyinyi watu wa mikoa hii ya kati bwana?
Wamesema hatuna shida, lakini wamesema sasa wakati huu tumeongea na wachezaji kutoka Pwani, wanasema mwezi wa 6 hata wao wangetaka kuhudhuria. Na kwa hivyo itakuwa vizuri tena. Kwa hivyo hii Jumamosi tutakuwa na hizo kaunti nimesema Kiambu, Murang'a, Nyeri, Laikipia, Nyandarua na Meru. Sasa hapa tutapata watu 10, timu 10 kwa kila au ndio sasa watakuwa finali. Mwezi wa 6 tena tufanye hivyo tu 10, ndio sasa ndio tena hiyo awamu ya pili, na sasa finali itakuwa mwezi wa 8, ndio sasa watu wamenyane.
Usajili umekuwaje? Usajili umeshafunga registration?
Yani mwaka huu nakwambia, mwaka huu hiyo draw.
Ni wangapi go? Manake najua mpiga picha wangu tayari atashiriki, sijui wana golf wengine wangapi
Yeah. Wako wengi wako. Leo nimeongea na golf admin wangu na alikuwa ananiambia tayari wale wako kwa draw, na draw ni kama tushafunga sasa. Wale wako kwa draw ni 288, 288. Wao ndio wao tayari, na hiyo ni kwa sababu ni kuonyesha kwa wanaanza kwa vile golf itaanza mapema.
88.
Saa 12 asubuhi, saa 12:30 asubuhi hadi saa 2:30 asubuhi. Hiyo ndio tunaita ni morning session. Wanangojea masaa matatu ndio wale wawe wamecheza na wana turn, wanaenda sasa tunaita second nine. Alafu wengine wanaanza kutoka saa 5:30 hadi sasa saa 8. Wanaenda wanamaliza jioni. Kwa hivyo vile unaona kama wao 288 ni kuonyesha tena jioni wao watakuwepo hata jioni. Kwa hivyo ina sehemu ile mazingira ambao watu wengi wanaunga, watu wafanyi biashara, wafanyikazi wa serikali, watu wote kwa kila aina wako pamoja na wanaendelea kucheza golf na kushikilia pamoja.
Frederick Okello, ni Coop Bank ama ni mbona golf, mbona si michezo mingine bro?
Cooperative Bank. Naam. Naam, golf kwa vile tunaielewa ni mojawapo ya ile michezo ambayo inaleta pamoja haswa wale wateja wenye tajriba, jinsi ambavyo nilikuelezea pale mwanzo. Kwa hivyo sisi kama Cooperative Bank tuna kitengo ambacho kinashughulikia wateja kama hao, na ndio maana tunachukua fursa kama hii kuwa kwamba sisi ndio tunawaletanisha pamoja. Na pengine na nahodha amegusia hao wachezaji 288 ambao wanakuja, Miongoni mwao hapo kuna viongozi wa serikali, kuna wale viongozi wa county, kuna wale waagizaji wa mabidhaa kutoka nje, kuna wale ambao pia wauzaji wa nje.
Bila shaka.
Kwa hivyo ni fursa nzuri kwetu sisi kama Cooperative Bank kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kutimiza zile ndoto zao, kwa sababu watu kama hawa ni wale ambao wako na ndoto ya kujiendeleza, kuwekeza wengine. Na ukiangalia kama Thika Greens kwa mfano, ni sehemu ambayo tunaita is an affluent golf community. Na sasa pale wako na fursa ya wale wateja wetu kuweza kujipatia vile vijisehemu vya shamba ambavyo viko pale na kujengea nyumba, na pale sasa sisi tunaingia pale kusaidia wateja wetu kutimiza zile ndoto zao pale.
Okello, hii ndoa yenu na Thika Greens na mashindano haya ya Intercounty, hii ndoa yenu imekuwaje?
Naam.
Mlianza lini? Je, tunatarajia talaka pengine hivi karibuni ama?
Naam, pengine niseme Thika Greens na Cooperative Bank wana uhusiano mzuri sana. Kuanzia kule mwanzo wakati Thika Greens ilianza, Cooperative Bank wamekuwa kama washirika wakuu wa Thika Greens kupanua ule uwanja na kuweza kufungua watu wakaweza kuwekeza pale. Kwa hivyo tumekuwa tukitembea nao pamoja, tuna uhusiano mzuri sana, na vile ambavyo nielezea kwamba mwaka wa 21 tuliweza kuwa na golf tournament ambayo tulifanya pale, ambayo ilikuwa kubwa sana na ilihudhuriwa na wateja wengi sana na wachezaji wengi sana, na tunatumai kwamba pia tutaendelea kutembea nao. Ndio maana kwamba hata hivi sasa wanapofungua ile phase 3 tunasema kwamba tuko pale ndani kwa sababu wateja wetu ndio wale ambao pia wanawekezea pale.
Tuzungumzie impact, maanake hauwezi ukaingia katika hauwezi weka pesa mahali na hakuna chochote cha maana, manufaa yoyote, yani impact, yani kwa jamii ile, au sio? Zungumza mawili watatu kuhusiana na
Naam, wajua sisi kama Cooperative Bank tunaamini ya kwamba wakati tunaleta watu pamoja kuna mambo makubwa sana ambayo hufanyika pale, na impact ile ni kwamba wakati tunacheza golf kama zile ambazo tumefanya awali, tumeweza kuona ndoto nyingi sana ikitimiza. Kuna watu wamenunua manyumba, kuna watu wamepata magari, biashara zao zimepanuka kwa sababu tunawapa ile fursa. Na sisi kama Cooperative Bank, hii ni nafasi nzuri kwetu sasa kuweza kuwapa zile solutions ambazo tuko nazo. Na ndivyo maana tunasema kwamba tunapokutana pale Jumamosi, wale maagenti wetu watakuwa pale ili waweze kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja, tuone ni jinsi gani tunaweza kusaidia wale wateja.
na wateja.
Naam.
Nahodha Kinyua, hii golf imevutia pia wachezaji golf kutoka maeneo mengine mengine, si ndio?
Ni kweli.
Mwaka jana mambo yalikuwaje? Upinzani ulikuwaje?
Mwaka jana ilikuwa vizuri sana, kulikuwa na ushindano mkubwa sana tangu ya kati ya Machakos wakati huo na Murang'a. Murang'a wakaenda wakaibuka wakawa washindi. Na Nyeri wakawa watatu. Mwaka huu Nyeri wamesema wao ni kaunti ya Mau Mau, kaunti ya Dedan Kimathi, wanasema wanakuja vita, watahakikisha kwamba Murang'a nao wanasema wako nyumbani, kwa hivyo hata hawana shida, wanawasubiri wengine waje. Kwa hivyo kuna ushindani wa hali ya juu sana na wanakuvutia na kufurahia sana. Ni kweli.
Mtu ambaye ako nyumbani, maanake kuna baadhi wanasema kumaliza malizia, anasema mchezo wa gofu bwana ni wa mabwenyenye, yani wa jamaa ambao wana pesa.
Kweli.
Sasa mimi itakuwaje? Vipi? Hiyo mshawishi vipi angalau ajiunge na mchezo wa
Na kwanza ni vizuri kuangalia golf kwa njia nyingi. Kwanza tukiangalia kama siku hiyo wao, kuna wachezaji wao 288 karibu 300. Wao kila mtu atakuwa na yule na msaidizi wake, tunaitwa kedi kwa msaidizi wake, na kule wanalipwa ile tunasema wanalipwa 1200 kwa hiyo round moja. Na unaona watu wengine wanawalipa bonus wa 1500, 2000. Kwa hivyo siku hiyo ya Jumamosi, kwa hiyo sehemu yapo Kandara huko Kabati hapo kutakuwa 500,000 zitabaki kule kwa wale. Kwa hivyo kweli unaona pesa zinakuwa zinaenda kule. Ya hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwamba unaona hata vile sasa golf zamani ndio ilikuwa very exclusive. Sasa hii kila kitu unapata wale wako kwa golf ni wanafanya biashara. Kwa sasa watu imeenda kuhakikisha kwamba inavutia kila mtu. Lakini sasa na kwa hivyo ukiangalia ni kwamba ni mchezo ambao unao wale wako juu, wako kila mtu umefunguka kabisa, umefunguka kabisa, kila mtu anaweza kucheza golf.
Mchezo umefunguka siku hizi.
Ni kweli.
Parting shot pengine sekunde 10 kumalizia malizia sekunde 10 bro.
Pengine ni kusema tu Wakenya waje, wale wawekezaji wa kaunti ya Murang'a, Kiambu, waje wafike pale, wawekezaji wote wafike pale kwa sababu kuna mengi sana, kuna zawadi pia ambazo zitashindaniwa pale, nzuri nzuri. Tuna wawekezaji wengine pia ambao pia watakuwa pale. Kwa hivyo nakuwa hamna siasa pale, ni mchezo tu, mchezo tu, mchezo na biashara.
Kutakuwa na siasa pia kando na michezo? Nauliza bwana. Asante.
Naam.
Mimi nawaomba Wakenya wote Jumamosi tarehe 13. Vile kwa kimombo nasema all roads lead to Thika Green. Njoo Thika Green. Kama uchezi jioni tutakuwa na dabendi, kutakuwa na muziki. Kwa uwanjani kutakuwa nyama choma, kutakuwa vinywaji jioni. Kwa hivyo tutaburudika kweli. Thika Green yavutia wote mwezi tarehe 13 mwezi huu Jumamosi ijayo.
Mwezi huu wa Aprili.
Karibuni nyote.
Au sio? Mpenzi mtazamaji, ndio makala haya ya Zilizala Viwanjani. Sasa kwa sababu ya muda, ona jamani, makala yakiwa mazuri mazuri tamu hii, tuna muda unaona na tupa kisogo. Umeisha ama nichukue NBA moja pengine? Clippers na mambo muda umetupa kisogo. Sina la ziada, tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni wako Hassan Juma. Kwa heri kwa sasa.